Wito umetolewa kwa serikali kuhakikisha au kuunga mkono sarafu ya kidijitali kama njia moja ya kuwezesha na kuimarisha maendeleo ya kiuchumi. Wito huu umetolewa na shirika la IP Community Development ambalo ni shirika linalounga mkono maendeleo ya sarafu ya kidijitali, huku akisema kwamba hatua hii itainua viwango vya uchumi na kuendeleza maendeleo endelevu ya kiuchumi.
Tuko hapa kwa kufunza watu namna ya kutumikisha Pi Coins ama pesa ya kidijitali yenye imekuja na iko dunia mzima. Hapa Uganda Pi Network iko na tunatumikisha kununua bidhaa mingi, tunanunua vitu ya nyumbani, utawezi nunua nayo gari, utawezi nunua ploti na hiyo pesa. Kila vitu utawezi nunua ukitumia Pi. Ni pesa kama pesa zingine, ni dunia mzima inatumika. Wa vijana wenzangu wenye wako huko nyuma na wanakaa bila kazi, na waita siku ya leo, kama uko na smartphone yako, siku ya leo tuko hapa kwa kufunza watu namna ya kutumikisha Pi Coins ama pesa ya kidijitali yenye imekuja na iko dunia mzima.
Mimi naomba serikali ya Uganda, taifa letu Uganda, ili iweze kutusaidia, itusaidie kwa kuagiza matumizi ya pesa ya kidigitali. Ya hii pesa ya Pi Coin ni pesa ambayo ina thamani kubwa, na kwa hiyo ina thamani ya 300,000 ya na dola 304,159. Kwa hiyo tunaomba serikali ya Uganda iweze kuhakikisha kwamba matumizi ya pesa hii pia imeanza kuwekwa hadharani na watu waanze kuitumia ili kuweza kupata maendeleo makubwa ya taifa letu la Uganda ya leo.